Ramadhani kuna baadhi ya wasanii huwa wana post status kutakia mwezi mzuri wa Ramadhani, lakini wao wanakuwa hawafungi. Yaani unakuta mwezi wa Ramadhani mtu bado ana entertain masuala ya zinaa yeye na mpenzi wake. Hawa wasanii unawaambiaje ya linapokuja swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kusema kweli, kwa wasanii, wasanii ndio kioo cha jamii. Wao kwanza, kama mtu mwenye dini yake ya Kiislamu anafanya mema kabla ya Ramadhani, anaonyesha kitu chema ambacho watu watakifurahia. Unapokuwa wewe kioo cha jamii, watu wakikutizama, kioo cha jamii ni nini? Ni mtu ambaye ana watu wengi ambao wanamtizama, iwe kwa kheri iwe kwa shari, lakini watu wengi wanakutizama. Kwa hiyo kuwa mfano bora kwa watu ambao wanakutizama. Kama we msanii unakuwa mzinifu, yani mtu wa ovyo ovyo, basi hata wale wanaokutizama wengi watakuwa wa ovyo ovyo. Lakini ukiwa mtu mzuri mwenye kheri na baraka, basi wanaokutizama pia watakuwa watu wema. Mi napenda kuwahusia watoto wangu hawa ambao wasanii wanahamasisha ngono, tuseme hivyo. Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uombe toba. Huwezi kujua usingizi unaolala kesho utaamka, au unapokaa kwenye kiti kweli umekaa kwenye kiti au umekalia jeneza. Hilo tulifikirie. Unaweza ukakaa kwenye kiti ukafa hapo hapo, ukawa umekalia jeneza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana mitihani yake. Usione mtu Mwenyezi Mungu amekupa kitu ukategemea kwa hicho kitu kitakuwa mpaka mwisho wako wa dunia. Tukumbuke kuna akhera pia. Tukumbuke tunayoyafanya, kuna madaftari yetu huko. Wengine madaftari hata hayahesabiki, yani hisabu ambayo haikutakasika, hisabu za ovyo ovyo. Tupende kufuta madhambi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sana. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, anazikubali toba za waja wake ambao wanatubia kwa haki. Kwa hiyo waombe toba na wasiarudie hayo wanayoyafanya.
Tulifanya mahojiano nayo ukasema wanampenda HARMONIZE na nini na nini, lakini HARMONIZE Ramadhani iliyopita mwaka jana alikuwa yuko na mwanamke wake. Hakufunga kwa nyakati, kwa tuna video hajafunga, anaelezea kuhusu chakula nini. Take moja kumwambia HARMONIZE juu ya hivi sasa kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yaani napenda kumwambia kuwa auogope sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo miezi iliyopita inaogopesha, lakini huu ni mwezi ambao adhabu zake ni kali sana kuliko hivyo anavyotegemea. Unajua, ukiwa mtoto wa kiume umesomeshwa darsa na baba yako alitoka kabisa akakutoa wewe akakupeleka kwenye dini, na kama hukuifuata, na mwanamme ndio muongozaji wa dini daima, sio mwanamke. Mwanamme ndio muongozaji wa dini. Kwa hiyo baba alikupeleka ukasoma dini, hukuifata, hesabu yake itakayofuata kwako wewe mpaka kizazi chako itakuwa ni watu wabaya sana. Mi napenda kumwambia sana sana, ni hicho kitu sana kinatokea. Kuna hadithi moja zamani ilitokea kuwa mtoto baba yake alimpeleka madrasa. Kumbe yule mtoto baadaye akabadilika, akawa mtoto mbaya, yani mtoto ambaye hana heshima kwa wazazi wake, anawatukana wazazi wake, hakukumbuka kuwa yeye alisomeshwa dini. Baadaye akaja wazazi wamekufa. Alivyokufa sasa baada ya wazazi wamekufa, akawa hana mtu wa kumuongoza yani. Anajiongoza mwenyewe, akaoa, akapata watoto. Kupata watoto sasa wale watoto wakawa wanamlipa yale yale ambayo amefanya kule kwa wazazi wake. Ndio maana unaambiwa matendo huwa yanajirudia. Kwa hiyo kwa HARMONIZE anachokifanya kitamrudia hata kwa watoto wake, kinaweza kikarudia hivyo. Sisemei kama namuombea Mwenyezi Mungu amnusuru na Mwenyezi Mungu amuhidi ainuke sasa hivi, aanze kushtuka mapema. Ni kitu kizuri kuwa unashtuka mapema. Dini yako bwana usikashe. Hakuna kitu kibaya kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, watoto wangu wazuri wenye dini yao ambao Waislamu, unakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu wanaona unazini, unakaa na mwanamke, kitu kibaya sana. Radi ya Mwenyezi Mungu inaweza kukupiga ghafla bila wewe mwenyewe kujua. Unaweza kujiona umeshuka ghafla alafu ukamtafuta mchawi, kumbe Mwenyezi Mungu amekuhukumu. Sio kitu kizuri.
Amekuonyesha ukuu wake.
Ndiyo, arudi kwa Mwenyezi Mungu wake, aombe toba, tena toba yenye kutakasika kabisa.
Okay. Sawa. Ungetamani kumwona HARMONIZE anaingia katika ndoa mwaka huu?
Inshallah hakuna mama ambaye anakataa mtoto wake asiingie kwenye ndoa, na mimi nawapendelea sana vijana wa kiume waoe, kwa sababu mimi ni mwalimu wa ndoa. Kwa hiyo nahamasisha sana ndoa. Mimi sihamasishi uzinifu, nahamasisha sana ndoa. Watu wakae kwenye ndoa, waoane, ndio kitu ninachokipenda. Kwa hiyo kama ikitokea hivyo, inshallah kwa Mwenyezi Mungu namuombea na zawadi nitampelekea ikitokea ameoa.
Ndio.
Amue huyu Posh Queen ama arudi kwa Kajala.
Hata akimuoa Posh Queen ndio mwenyewe. Akimuoa Posh Queen sio mbaya, wote wanawake. Hata akitaka kumuoa Kajala pia sio mbaya, wote wanawake.
Sawa. Na take about Diamond pia yeye kuhusu kuwa na mahusiano na Zuchu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ungetamani kuona wawili hawa wanakaa mbali?
Hichi kitu sio kizuri kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukaa karibu na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, mnakutana kisiri au kwa dhahir. Yaani Mwenyezi Mungu hapendi hivyo vitu, niseme ukweli. Kwa hiyo kama wako kweli, wako wote, mimi napenda kusema wasikutane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu kibaya sana. Watakapokutana huwezi kujua Mwenyezi Mungu gharika yake itakujaje. Na ninajua Zuchu amesoma dini, anajua maana ya dini ni nini, anaelewa vizuri sana. Kwa hiyo hapo sasa kama anajua dini, najua anajua mipaka ya dini pia inasema nini.
Lakini mara nyingi hawa watu maarufu kama hawaheshimu mwezi kabisa, wanajisaulisha kwa sababu ya umaarufu wao.
Hawawezi kujisahaulisha. Kama mtu mwenye imani yake ya ndani ya moyo hawezi kujisahaulisha. Unajisahaulisha vipi kitu ambacho umezaliwa nacho? Na Mwenyezi Mungu ni mmoja, tumeambiwa na sote tunajua hilo. Na mtoto kama umesomeshwa toka madrasa hivi hivi na wazazi wako, unaona wazazi wema wenye dini, unamuona baba anasali toka unachipukia. Mimi toka nimeanza kufungua macho yangu nimeona babangu anasali, mamangu anasali. Kwa hiyo siwezi kwenda nje ya hapo, nitafuatisha maadili yao, maadili mema ambayo wametulea na wazazi wetu wakitulea kwenye misingi na mipaka ya maadili mema, basi utaendeleza. Na mimi nina imani na wao wanajua hilo.
So waache kujifanya viziwi, hawaoni mambo.
Waache, kwa sababu watoto wangu wazuri wa kike sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuta mtoto kafunga asubuhi, lakini usiku sasa. Usiku anavaa dera shifoni, anachomekea underskirt, anatafuta bra nzuri, yani anaonesha kila kitu, alafu anampigia baby wake, baby where are you? Where are you baby? Natamani ningekuona, sijui nini. Yani wanaanza yale maneno yao, unajua siwezi kukaa bila wewe, nilikuwa naenda kusali tarawih lakini nataka nikuone. Hivyo ndo wanavyovifanya.
Alafu kama hiyo staili watu wengi huwa wanatumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuonana na wanawake zao. Tarawih inakuwa ni sababu kubwa sana. Hawaiogopi tarawih watu.
Ni kweli mtu anasingizia kwao, anasema anakwenda kusali tarawehi. Hata ambao hawasingizii kwao kusema hivyo wanatoka wenyewe, lakini kwa kisingizio kuwa wanakwenda tarawehi. Wanavaa vizuri, wamejifukiza maudi. Oh, I'm here, niko nini mall, sijui nini mall, nini mall, hivyo. Unasikia baby, where are you? Baby, can I see you? Na mwanamume anaitikia ya, uko wapi? Yani hiyo ndio tabia yao watoto wangu wazuri. Wengi baadhi yao wanafanya hivyo vitu. Na hiyo ndio kuhamasishana kukutana, ndio mwanze kuzini sasa. Mnazini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si haki, na sisi wazazi tukemee. Na kuna wazazi wengine wanashabikia hilo. Utasikia, oh, asipokuona leo atakuona lini? Nenda akakuone ili ndio utamtamanisha apate kukuoa. Hakuna ndoa za hivyo.
Wazazi hao
Wazazi hao wapo, wazazi visheti, watu wazima ovyo wapo hao. Wazulufu wa njugu.
wanataka watoto waikurubie zina mwezi mtukufu.
Ni kweli wapo wengi tu wapo. Yaani unakuta mtu mzima ovyo, ikifika usiku ndo anamwambia mwanae, mbona nyusi hujaweka vizuri? Ndo unatokaje hivyo? Mbona uko hivyo? Umekakaa bibi wa kizamani na wewe. Umejitupa bibi, hebu jiweke vizuri. Anaanza kumweka sawa mtoto. Tena leo umempigia mchumba wako. Mchumba si mchumba. Si mchumba, kwa sababu kama mchumba wako unampigiaje simu na ikisha Ramadhani atakuja kukuoa? Sana sana.
Okay. Mama, pongezi moja kwa mwanao Alikiba unampa kwa kufungua radio.
Sana sana tu. Unajua nampenda sana Alikiba.
Vipi, akupe kipindi?
Kama ikiwezekana inshallah. Inshallah kama ikiwezekana. Lakini kama haiwezekani hakuna kitu cha kulazimisha. Kwanza niseme nampongeza Alikiba, lakini yule mtoto hana masifa. Masifresh yeye hana. Niseme kweli hana matanuzi, hana makuzi, ni mtoto mpole, maana anajipenda mwenyewe, anapenda mama yake anampenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda watu wake wa karibu. Na tuseme kuwa kuna watu unasikia, oh, hajaendelea toka kaanza, hajaonekana, hajaonekana. Pengine yule aliyeanza kaanza, lakini aliyemaliza anamaliza vizuri. Na daima tusipende kuwajaji watu ambao hawajatoka vizuri. Utasema, oh, alikuwa na Arakeli sijui nini. Arakeli leo yuko jela. Alikuwa na si alifanya collab na Arakeli.
Watu unajua tena wana maneno mengi. Oh, yule alingetoka alikuwa yuko vizuri, sijui nini, angemshobokea watu wa nje. Haya, huyo R. Kelly mwenyewe leo yuko jela, ananyea debe hapa. Lakini Alikiba si yule bado anaendelea. Kwa hiyo mimi kwanza namuombea kila la kheri, afanye kazi yake vizuri sana, wala asisikilize wazulufu wa njufu, aendelee na mambo yake mazuri tu.
Sawa mama, nataka tumalize na haya maswali mawili ya mwisho. Ramadhani imekuja, kumekuwa kuna mambo mengi sana. Malalamiko yale yale kwamba wanawake hawahudumiwi waume zao, wanaume wanasema mbona hatupewi huduma zetu stahiki.
Mi huwa nawashangaa hawa watoto wangu wazuri. Hivi kweli mtu unafunga, mumeo anafunga usiku, anataka kuliwazwa, anataka kesho akafanye, yani akafanye ibada vizuri, unaacha kumpa kitumbua kweli usiku? Unakificha ficha, unakibanabana, na utasikia nimechoka. Wanapika futari 50, wanapikia watu, unasikia wanaalikana, wanafanya hivi, lakini usiku ikifika wamechokeana, wananuka, wananuka kuanzia mdomo mpaka sehemu sehemu. Yaani mtu akilala kitandani linakuwa kama limelala jeneza. Maana jeneza mpaka lisogezwe huku lisogezwe huku ndo litainuka. Kwa hiyo wanakuwa hivyo, na mwanamume anachoka, ndo usikute wanaume wakaenda kuoa Ramadhani. Akasema mi niende nyumba fulani nikaoe Ramadhani, na hawaishi kudai talaka. Utasikia mimi ukioa utanipa talaka yangu, sikubali mimi, utanipa talaka yangu, mi siwezi ukewenza. Utawasikia hivyo. Kumbe wao wenyewe ya kwao yanawashinda ndani ya nyumba. Kwa nini ya kushinde mtu at least kukaa hata namba 4 ndani ya chumba chako, mumeo mpe faraja ndani ya chumba chako. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakipamba chumba, unakuwa na nguo nzuri ya kusalia, mumeo nguo zake nzuri, wewe mwenyewe vinguo vya uchokozi vieke, haijakatazwa kwa ajili ya mumeo. Yule mumeo halali yako.
Kwa usiku wa Ramadhani vitu kama kawaida vile vile,
Yani sio kama kawaida, unatakiwa umpe vya ziada. Kwa sababu gani? Atoe vile vitu vichafu, aingize vitu vizuri, kwa sababu anapokuwa kafunga vinakuwa vitu vingi vipo vinataka kuondoka. Kwa hiyo wewe unamsafisha zaidi, unatakiwa umfanyie masaji mwezi wa Ramadhani, umsinge, umsafishe miguu kama vile Haji Manara na mkewe. Unatakiwa umfanyie vyote vizuri. Kanga mpya uwe nazo, kanga za mafumbo zenye maana, zenye maandiko hasa mazuri mazuri, unatakiwa uweke ndani ya nyumba yako. Asmini hizo, mawardi, manini manini, vyote uwe navyo.
mtoto kike uturi anukie
Mtoto wa kike kunukia ndani ya chumba chako. Sasa leo unakuta wanaume wengine wanatoka, jitu janaume linatoka eti kwenye nyumba yake mwezi wa Ramadhani, wallahi kanzu amevaa imetanda, yani ule ukosi wa kanzu mweusi, limeiroa mafuta futa ndevu. Sasa mwanamume humtamani, ukimwona ndevu kama fagio la chooni, mpaka unashangaa huyu katoka kwa mkewe kweli? Ndio pale wanapokwenda kuoa wake wa pili, watu tunapiga kelele kwa sababu hiyo. Ukimwacha mumeo unapata wengine wanakusafishia, wanamweka vizuri, wanamkandakanda kwenye huo mwezi wa Ramadhani, sikaenda kuoa. Basi yule mwanamke ambaye anaolewa mwezi wa Ramadhani anakuwa kibarua, hachoki kufanya kazi yake. Sasa wewe ambaye tena ndo mwenye kazi yako unaiacha, unaacha mwenzio anakusaidia kazi ambayo ulioshindwa kuifanya.
tuma. Tumalize na hili. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani lazima umuulize baba, ukimaliza kufuturu uje kufuturu tena.
Yani unamwambia baba, unataka futari ya chakula au unataka kunifutari mimi? Unamuuliza, anza tende, ukimaliza tende unaanza na mimi. Ndio maana yake. Chagua. Anaanza tende tatu, akimaliza na kuanza wewe. Ndio inavyotakiwa.
Manake wapo siku hizi mama.
Wapo wanaweza hayo, wapo. Na watoto wangu wazuri nawaaminia, wanaweza sana tena. Sana. Kwani wao wana ulemavu wa mwili? Wanaweza vizuri.
Okay. Mama, mimi nakushukuru. Cha mwisho cha kuambia watu kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, watoto wangu wazuri, wanunulieni zawadi wazazi wenu. Baba mnunulie kanzu, mama mnunulie nguo za kusalia nzuri, tasbihi nzuri. Watoto wangu wa kiume ambao mna uwezo wenu, watoeni wazazi wenu wale wagonjwa, mnawachukua na wheelchair kama mwanamume unaenda naye msikitini, baba umemvalisha vizuri, anaona furaha. Lakini kuna baadhi ya watoto wangu wazuri wa kiume wenye uwezo hawawatoi wazazi wao, yani wanaona kama vile Aibu kumtoa mzazi wake ambaye ni mgonjwa, kumbe ni rehma. Baba akienda msikitini akionana na wenzake, maradhi yanapona. Lakini unavyomwacha mzazi wako yuko ndani ndani tu, waje watu kumuona haipendezi. Hata mama unamtoa, unampeleka sehemu za ice cream kidogo. Hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani mama unamtunza, unawanunulia vyakula vizuri wazazi wako, unakaa nao, unazungumza nao, unawaelezea kama.